Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Azimala umemwona wapi?
Nyumbani kwao.
Anafanya nini?
Kaka.
Sawa. Wewe nini? Mimi ngoja nifuatilie huko nyumbani kwao.
Bye. Hivi nimekueleza nini? Yaani mimi kitendo cha kutoa mguu ndani na wewe umetoa mguu, unaelekea wapi?
Naelekea kwa kina Azimala.
Shida ni nini? Na nimekueleza nini kuhusiana na kina Azimala na watu na wanadamu ambao unakuwa unakutana nao katika kijiji hiki?
Yeye amechota unyayo wangu anaupeleka wapi? Ukiangalia nina hali kama hii, wewe unafikiri kitatokea nini hapo? Kachukua ule mchanga wa unyayo wangu mimi, kaupeleka wapi? Na kaenda kufanyia kitu gani?
Aliyemuona ni nani? Aliyemuona ni nani? Na huyu aliyekuja kukuambia kwamba amechota unyayo, na yeye alikuwa wapi? Tambua kwamba hayo ndo mama ambayo nakuwa nakwambia. Naomba turudi ndani.
Yaani mimi hata sikuelewi.
Naomba turudi ndani.
Yaani sirudi wala naenda huko huko. Naenda, yaani leo lazima niende kwao. Tangu mwanzo nikikwambia swala la Azimala lazima tugombane. Nikikwambia swala lazima tugombane. Kwani shida nini?
Kwa hiyo unataka mimi nianze kutoka na machozi kila wakati nionekane kama taila, kama zezeta fulani, utoke hivi niende hivi, ukitoka hivi niende hivi. Naomba turudi nyumbani.
Yule mtoto ananifuatilia sana. Yaani yule mtoto ananifuatilia sana.
Naomba turudi nyumbani. Please, naomba turudi nyumbani.
Yaani nataka nikamkomeshe.
Mama, sitaki uingie kwenye matatizo.
Kwani mimi kosa langu ni lipi?
Sitaki uingie kwenye matatizo. Na ndio maana mpaka sasa hivi ninashindwa kukaa katika ofisi yangu au kwenye kazi zangu kwa sababu ya wewe. Nikitoa mguu na wewe unatoa mguu. Please, naomba turudi nyumbani. Hiyo mambo ukijitwisha utagombana na kila mmoja. Please, ninaomba turudi nyumbani. Mama, please. Sitamani tuendelee kuwapa watu faida. Naomba turudi nyumbani. Naomba turudi nyumbani. Kama unanisikiliza, naomba turudi nyumbani. Mai, hivi unakuwa unanielewa? Ninachokuwa nakueleza unakuwa unanielewa? Ninaomba urudi ndani. Maana isije kafika hatua hapa tunaanza kuvutana vutana na kuwapa watu faida. Ninakusisitiza usinitafutie nini matatizo. Ninaomba turudi nyumbani.
Mimi hata sirudi huko. Maana nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Yaani mimi nimechoka. Wewe na huyo Azimala siwaelewi hata kidogo. Kosa kalifanya yeye, mimi ndo naonekana nina kosa. Au shida kwa ajili nimebeba mimba yako?
Mama, naomba tusifike.
Ndio umepata fimbo ya kunichapia, si ndio?
Naomba tusifike mbali. Naomba turudi nyumbani. Tunaelewana. Sio masuala ya kughadhabika. Mimi ninatoka ndani naona tu mguu.
Yaani shida kubwa wewe mimi hunielewi. Kwa nini wewe hunielewi? Wewe kila siku ukiongea mimi nakuelewa na kusikiliza. Wewe kwa nini mimi nikiongea hunisikilizi?
Please, utanisamehe. Ila lazima turudi nyumbani. Twende. Maana nisije nikaonekana mtu wa ajabu hapa, tunaanza kughadhabikiana na kupigana mbele za watu, alafu na hali yako ulionayo. Maana nimetumia upole, nimeonekana kama mjinga. Hey, Mai. Mai. Mbona hutaki kunisikiliza?
Nini?
Hivi unatoka ndani unaelekea wapi? Nakuuliza, unatoka ndani unaelekea wapi?
Wewe unataka nifanyaje? Yaani wewe unavyotaka unataka mimi nifanyaje?
Kaa ndani kabisa. Sasa kiguu na njia hii kila wakati unatoka ndani sijui unaelekea unapotaka kuelekea. Mama, hatutaelewana. Naomba turudi ndani.
Ah, mimi uko ndani sirudi. Niache. Niache na ndio maana sijataka msaada wako, nataka niende mwenyewe. Kwani nilikuomba unipeleke?
Unaelekea wapi?
Naenda kwa mganga wa kienyeji.
Kwa mganga wa kienyeji.
Naenda huko huko.
Hivi kwa nini mama unakuwa na imani za kishirikina katika akili yako? Kwa nini hautaki kuelewa maneno ambayo nakuwa nakuelekeza?
Yeye kwa nini kachota unyayo wangu?
Sasa kwa nini tuwape watu faida?
Kwa nini wewe unajua kaenda kufanyaje? Wewe ukifikiria kwenye kichwa chako, wewe unajua yule kaenda kufanya nini? Wewe kwa nini hutaki mimi nikamfanyizie yule?
Sasa ukamfanyia
Yesu alifanya mshirikina? Eh? Yesu alifanya mshirikina? Yaani kila siku mimi na yeye tunagombana jambo moja kila siku. Kwa nini? Nikikueleza wewe hunielewi, hata sijui nafanyaje. Bora tu niende huko naweza nikapata hata suluhisho, maana Nishachoka mimi na hii hali.
Wewe unachokuwa unakifanya, unaona kwamba kila kitu ni ize ize tu. Una uwezo wa kupambana naye kama hata kama ni mchawi, hata kama ni nini.
Nitapambana naye kwa vyovyote vile. Yaani nitapambana naye, siwezi nikamwacha salama.
Hivi unachokuwa unaona watu hapa katika kijiji chetu cha ukiona kwamba kila mmoja yuko kimya, anachokuwa anakifanya anafanya yeye kimya kimya, unadhania kwamba wao ni mataira au ni wajinga? Sasa wewe kwa sababu mtu umesikia kwa maneno ya kuongea tu, umesikia mtu anakuambia kwamba sijui amechota unyayo wako, sijui amefanya nini, na wewe unaamka eti unaelekea kwa mganga wa kienyeji. Ninachokihitaji wewe uwe katika hali ya amani.
Amani gani? Mtu kama yule ana amani na mimi? Wewe ukiangalia mtu kama yule ana amani na mimi? Au kwa ajili mimba hujaibeba wewe ndio maana unaona kawaida tu. Mambo anayoyafanya unaona kawaida kwa ajili mimba hujaibeba wewe, si ndio?
Mama, tusiwape watu faida, majirani zetu tusiwape faida.
Yaani ungejua hali yangu, yani ningekuwa na uwezo nichukue hili tumbo nikuwekee wewe huko. Alafu uone.
Naomba usikilize maneno yangu, kama kweli unaniheshimu kama mume wako, turudi ndani. Lakini masuala ya kutoka kila wakati unatoka, unachojitafutia unatafutia shida.
Sikienda kunifanyia ubaya na mimi ubaya ubaya. Na mimi naenda kufanyia ubaya kwani namuogopa nini? Sasa wewe kama unataka kumuogopa wewe muogope.
Mama, naomba turudi ndani.
Nenda kapumzike ndani, mimi ngoja niendelee na safari yangu.
Please, naomba urudi ndani. Usitake nitumie nguvu.
Wala sijataka msaada.
Leta mkoba.
Niache.
Leta mkoba. Leta mkoba. Nasikia? Ninachokihitaji, sikiliza maneno yangu. Na usitamani niendelee kutumia ukali. Maana ninatamani hii nyumba itamalaki, iwe na furaha, kila wakati iwe na tabasamu. Mbona mwanzoni tulikuwa na tabasamu?
Yaani wewe tu na yule mtoto. Yaani wewe tu na yule mtoto siwaelewi hata kidogo. Maana mimi nikiongea sieleweki. Yaani na wewe ndio unisikie hunielewi hata nikikuelekeza.
Sio kusema kwamba mke wangu mimi sikuelewi. Na sio kusema kwamba mimi sikusikii. Ni kitu ambacho nakihitaji, sitaki karaha, sitaki shida, sitaki ulete mambo ya ajabu. Au unataka mimi kila wakati nitoke na machozi lakini.
Akienda kufanya kitu kibaya pale, unafikiri nini kitatokea? Wewe unafikiri nini kitatokea?
Kwa hiyo unatamani mimi kila wakati napiga kelele, naonekana mbaya. Mpaka nafsi yako sasa inanikinai. Naomba urudi ndani.
Mimi nishachoka kabisa. Yaani haya maisha sio hata mpaka lini. Yaani mimi hata sielewi. Nitakufa bure kabla ya siku zangu. Yaani nitakufa. Yaani huyu mwanaume anitafutia shida, yaani shida yangu mimi roho yangu mpaka itoke. Ndo aliziki. Maana wewe mwanaume kile jambo utakalomwambia hanielewi. Yaani hanielewi kabisa. Na hali yangu hii na hanioni hata huruma. Sio anatafuta nini? Kila siku mikelele ndani kwa nimeshachoka. Nimechoka kabisa. Mimba inchoshe, Azmara nchoshe, mwanaume naye anchoshe. Sitakufa jamani. Ah.
Hai, kulikoni kwa nini? Shida ni nini? Shida ni nini lakini? Na ulikuwa unafanya nini huku lakini? Naomba unieleze. Shida ni nini lakini? Unajisikiaje? Sasa sikia, ngoja nikwambie. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize mama. Unasikia? Sasa unapopiga kelele unadhani kwamba watu wanasemaje? Unasikia? Naomba nikimbize hospitalini. Sawa? Jitahidi basi. Jitahidi basi nikimbize hospitalini. Jitahidi basi. Jikaze basi.
Kwanza pole sana ndugu yangu Bwana Mahela. Unajua tangu ulipomleta mke wako tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini ndio imeshatokea bahati mbaya ya kumpoteza mtoto. Ndio maana nikasema sasa hivi hapa tumejitahidi na huyu tu yupo kwenye usalama kwa sasa, inahitajika uwe karibu naye sana kwa ajili ya uangalizi. Ukisema uhuzunike wewe utakuwa unakosea, kwa sababu ukihuzunika wewe na yule atazidi kuhuzunika, utamsababishia matatizo. Na pia uzingatie sana matibabu.
Sawa.
Hizi dawa zilizobaki fuatilia kwa umakini, kuwa naye karibu, mliwaze.
Tulikuwa tunahisi kwamba mpaka sasa hivi mtu anaweza akaitwa baba, yule akaitwa mama. Naona sasa ndoto zinazima ghafla ndani ya familia, na tukio lilivyotokea ni dhahiri kwamba wasingepona.
Pole sana, najua na maumivu makali, lakini ndo changamoto imeshatokea, hauwezi kuikabili kwa hali nyingine. Ipokee, jaribu kuipokea hii changamoto, kuwa makini, kaza moyo wako, chukua mke wako ukakae nyumbani,
Sawa,
ila usiwe na huzuni sana ukamsababisha yule matatizo tena.
nashukuru sana.
Jikaze, kwa sababu hapa tulikofikia ni hali ngumu sana. Utakaa chini utawaza muda mrefu, lakini wewe ndo mwanaume, ukizidi wewe kuwa na huzuni utamzidisha huyo, atazidi kurudi kwenye hali tofauti.
Basi mimi nashukuru na niwapongeze kwa jitihada zenu ambazo mmezifanya.
Asante sana.
Ninaamini kwamba hatuna budi ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Basi zingatia matibabu kwa wingi sana.
Asante.
Naomba tu usogee. Naomba uondoke. Mimi sitaki kukuona, toka. Sogea, sitaki kukuona. Sitaki kukuona kabisa.
Sikiliza mama, hapa bado uko hospitalini najua. Sasa kwa nini tunaghadhabikiana hivyo? Haya magharibi.
Niache, nakuja mwenyewe, niache. Wewe nenda. Ndio ulikuwa unakitaka. Si ndio kitu ambacho ulikuwa unakitafuta tangu muda.
Basi nyamaza basi mama.
Wewe nenda, mimi nakuja tu mwenyewe.
Nyamaza basi. Si tunawapa watu faida. Natambua kwamba kuna wagonjwa huko. Please. Mambo ya maghadhabiko yaishe. Kwani mimi unataka kwamba mimi ndo muuaji sasa? Sikia.
Mimi nikisema wewe unielewi. Nikikuelekeza hutaki kuelekea. Nikikwambia unielewi. Ulikuwa unataka nifanyaje? Ndio lishatokea sasa.
Basi. Naomba twende.
Niache. Mahela, niache. Naomba uniache. Uniache kabisa, uniache. Sitaki.
Acha. Nyanyuka twende. Please.
Nakuja mwenyewe, niache.
Please.
Nakuja mwenyewe.
Please.
Wewe nenda.
Please, naomba. Tusiendelee kuwapa watu faida.
Wewe unajua uchungu wa mtoto wewe. Unajua uchungu wa mtoto wewe au unaongea tu kwa ajili ya ugumu wewe, si ndio?
Unaona kwamba mimi nilikuwa sina uchungu juu ya hilo. Unaona mimi sina uchungu juu ya hilo. Tumelea mimba kwa wakati wote. Ninakwambia kwamba usiende huku, usiende huku. Unadhani kwamba nilichokuwa nakitafuta ni nini? Nilichokuwa nakitafuta ni nini? Nilikuwa nahitaji usalama wako. Sio masononeko na maghadhabiko kama hayo unayoyaleta. Please, ninaomba haya mambo tutakwenda kuyajadili ndani ya familia. Sawa? Sawa. Pole.
Niache, nanyanyuka mwenyewe, sitaki.
Nyanyuka basi.
Nanyanyuka mwenyewe, sitaki uninyanyue.
Nyanyuka basi mama.
Niache, sitaki.
Shika taratibu basi.
Nashuka mwenyewe, niache, sitaki Mahela, niache.
Niache. Sogea. Kwa nini unanifanya sina nguvu sitaki?
Dokta, tunashukuru.
Sawa, jaribu kuwa makini sana.
Sawa. Taratibu basi twende.
Nipe, nipe. Nipe.
Acha basi.
Nipe nishike mwenyewe ndo yangu, sitaki unisaidie chochote, nipe.
Naomba twende. Acha basi. Kwani mimi ni nani? Mimi si mume wako. Mimi si mume wako. Naomba basi unipe hadhi. Kwamba mimi ni baba. Sio kusema kwamba mimi nilikuwa nahitaji hili jambo lijitokeze. Naomba twende.
Laiti ungenisikiza yote asingetokea hapa.
Naomba twende.
Ila kwa ajili ya ubishi wako.
Naomba twende.
Kwa ajili ya ubishi wako sitaki. Pisha naondoka mwenyewe. Sitaki. Niache mimi mwenyewe naenda. Kwani mimi nimekwambia mimi siwezi kutembea, mimi natembea, niache mimi mwenyewe naenda. Sasa ndio usafiri wako.
Kwani shida ni nini mama? Naomba unielewe basi. Kwani mimi nilikuwa napenda hili jambo lijitokeze?
Wewe ulikuwa unataka kunisikiliza. Nikikuelekeza hutaki kuelekea. Sasa hivi acha tokea sasa. Wewe unajisikiaje?
Basi naomba unisikilize.
Au kwa ajili mimba nilibeba mimi?
Naomba unisikilize basi.
Kwa ajili ya kupata uchungu, si ndio?
Naomba unisikilize. Kaa chini, subiri usafiri. Kwa hali yako huwezi ukatembea. Kaa hapa.
Yaani siutaki usafiri wako. Yaani siutaki usafiri wako. Mimi mwenyewe najiweza. Sitaki, niache.
Naomba unisikilize.
Sitaki.
Njoo basi.
Pisha, wewe unaona kila rahisi kwa ajili hujaugua, si ndio? Kwa ajili mimba hujabeba wewe. Nakuuliza wewe. Sinaongea na wewe.
Usighadhabike basi.
Usafiri wako mimi unisaidia nini? Au usafiri wako ndio utarudishia mtoto? Niache. Yaani wewe niache. Wewe fanya tu mambo yako, kuwa huru. Wewe kwa jinsi hutaki kuelekea. Yaani nikikwambia kitu wewe ni mbishi, niache. Haya, chukua hivyo vitu, mimi naondoka mwenyewe. Hivi.
Njoo. Njoo. Njoo karibu.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Yana furaha hata huzuni, yote ndani ya ndoa. Yana furaha, yana huzuni, yote ndani ya ndoa. Yeah.
Habari gani mdau wa Mahela Production? Je, umekuwa ukihangaika ni wapi unaweza ukapata huduma ya kupigwa picha safi na za kijanja kwa bei nafuu? Au umeshindwa kumudu gharama za utengenezaji wa video katika matukio yako muhimu katika maisha, iwe harusi, iwe happy birthday? Suluhisho lake ni Mahela Production. Mahela Production tunatoa huduma zifuatazo. Tunapiga picha na kukutengenezea video juu ya tukio lako kwa bei nafuu sana. Bila kusahau, Mahela Production tunatoa huduma kwa waandaaji binafsi wa filamu wenye uhitaji wa kutengenezewa filamu safi na zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu sana. Vichekesho, mahubiri, matangazo kwa ajili ya biashara yako, matangazo kwa ajili ya kampuni yako, waimbaji binafsi wa nyimbo mbalimbali, makundi ya sanaa yenye uhitaji wa kutengenezewa filamu safi na zenye ubora wa hali ya juu katika mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa simu namba 0749797017 na usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube Mahela Production, TikTok Mahela Production, Facebook Mahela Production, ili uweze kufuatilia kazi zetu. Mahela Production tupo kwa ajili yako.